Bana, niache ni time ya ENT, ni time entertainment kukufahamisha what's happening, what's trending, habari gani bana za weekend na za mkesha wa Christmas. Sasa gati ni kwamba katika kukaribisha mkesha Christmas uliofanyika Swahili Experience maeneo ya Coco Beach, bana, masaa mbalimbali alihudhuria na kutoa burudani kubwa kinoma na ambayo iliyobamba pamoja na michezo mbalimbali ya pool table. Sasa mara baada ya performance ya msanii Barnaba, Mrisho Mpoto wakati akimzungumzia Barnaba alimtania Dulla Makabila pale kwenye stage, na hivi ndivyo ambavyo alivyosema.
Ewa, naomba tumpe heshima yake na maua yake mengi sana Barnaba Classic. One of the best artists ever in my life. Mimi ndio mshenga wa harusi yake. Kwa hiyo naomba Mungu harusi yake au ndoa yake iweze kudumu miaka mingi, kwa sababu ikivunjika nitaingia kwenye historia ya Dulla Makabila ambayo siitaki. Dulla Makabila ameingia kwenye Guinness Book, ameoa ndani ya siku 7 akaacha. Haijawahi kutokea. Na nilimwambia kwa sababu hujanishirikisha. Kwa hiyo Dulla Makabila sasa hivi anamtongoza msanii wangu anaitwa Jazel. Nikamwambia Jazel, ukienda kwa Dulla Makabila umezidi sana siku 3. Jazel, naomba usimame. Mwangalieni huyu binti ambaye Dulla Makabila anamtaka. Sasa sijajua Dulla amempenda kwa muonekano au amempenda kwa sauti yake. Jazel, tuimbe wimbo mmoja tafadhali. Waone bi harusi mtarajiwa wa Dulla Makabila.
Nimezama kwa mapenzi, sijui kama tazuka. Wenzangu nawauliza, nini dawa ya mapenzi? Waganga nimemaliza, au wa Makonde na irizi.
Makofi mengi sana kwake Jazel, mchumba mtarajiwa wa Dulla Makabila. Bwana, kabla ya Dulla Makabila tunaye Kivurande. Unapozungumzia pwani, unapozungumzia mchanga, unapozungumzia mwambao, unapozungumzia Waswahili, unapozungumzia bahari, hauwezi kuacha kutaja jina la Kivurande. Kivurande, tafadhali tuheshimishe watu wa pwani, Waswahili wenye experience yetu,